Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, leo tutazame mambo ambayo hayapendezi kufanya katika udhu, mambo ambayo wakati mtu anatia udhu asiyafanye haipendezi, nayo ni takriban mambo saba. Jambo la kwanza, alwudhu qaima, haipendezi na si katika adabu, si katika udhu unaotakiwa katika Muislamu kutia udhu akiwa amesimama. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameonekana akitia udhu mara nyingi akiwa amekaa. Hivyo kusimama katika udhu sio tabia, sio adabu, ni dharura, labda kwa watu ambao wana matatizo ya kukaa au pengine mazingira ya kukaa si rafiki, ama udhu au hakuna sehemu ya kukaa ama hivi, lakini kawaida mtu asitie udhu akiwa amesimama. Hilo jambo la halipendezi. Jambo la pili, atahaddathu bighairi dhikrillah, mtu kuzungumza yasiyokuwa dhikri, ambalo tumesema ni mbili sisi, ni bismillah au mwisho kusoma dua. Kwa hiyo hapa katikati kuzungumza mambo mengine, habari za maisha ya dunia, mambo ya mipira, na hapa tunazungumzia yale mambo ambayo ni halali kuyazungumza, pia hayafai, kwa sababu tutaona hapo mbele akiwa mambo ni ya haramu yanaharibu udhu moja kwa moja, lakini kuna yale mambo ya kawaida tu, stories za kawaida nini. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam imethibiti kwamba yupo mtu alipita na akamsalimia tena akiwa katika kukidhi haja tu huko, na kumjibu salamu, alijibu baadaye. Vipi katika udhu? Umefahamu? Mtu anaweza kujikuta wakati mwingine anashughulika na mazungumzo, ndio yale mambo tulizungumza, hata ile kufuatanisha na kuwa kazi, mpangilio na kuwa kazi, bali anatoka nje kabisa ya maudhui. Hii si jambo linalopendeza katika Waislamu. Jambo la nne, taari, kutia udhu ukiwa hujavaa nguo. Na hapo tunazungumza ukiwa hujajistiri, yani ukiwa mtupu. Tunazungumza unatia udhu ukiwa peke yako, hakuna mtu mwingine, labda uko sehemu ya faragha na hivi. Si adabu kutia udhu ukiwa hujajisitiri, ni katika mambo ambayo hayapendezi. Pia jambo la nne ni kutia udhu fi makani najisin, sehemu ambayo ni najisi, pana najisika. Fi makani najisi, sehemu panapokuwa na najisi, si kwamba ile najisi ipo, lakini asili yake hii sehemu hii hutumika matumizi kama hayo, mfano sehemu za chooni hivi, umefahamu, sehemu za machinjio ya wanyama, mazizi yale na hivi, ni maeneo ambayo hayaaminiki kuwa na najisi. Na hapa ni kwamba ile najisi haijakurudia mwilini, kwamba ni sehemu tu inasifika hivyo. Kwa hiyo usitie udhu, kwa sababu ni jambo ambalo halipendezi. Katika mambo ambayo pia hayapendezi katika udhu ni kuzidisha, kwamba sehemu ambayo inaoshwa usizidishe zaidi ya mara tatu. Yani sehemu tulizotaja mikono, viganja vile mikono, alafu uso, alafu miguu, ni sehemu zinazooshwa katika udhu, usizidishe mara tatu. Na kuna sehemu zingine katika udhu zinafutwa, basi usizidishe mara moja. Tumetaja kichwa na sikio na masikio mawili, ni sehemu ambazo unafuta tu, basi futa mara moja moja. Kuzidisha sehemu inayofutwa zaidi ya mara moja ni jambo halipendezi, na kuzidisha sehemu inayooshwa zaidi ya mara tatu ni jambo pia halipendezi. Na jambo la sita au la tano katika mambo ya yasiyopendeza katika udhu ni israfu fi sabil ma, mtu kuyatumia maji mengi zaidi ya kiwango unachotakiwa, kwamba inapendeza maji ya udhu yasiwe mengi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitia udhu kwa mudde. Mudde ni kichombo kidogo ambacho, yani chombo kikubwa kinachoweza kuingia takriban lita kilo, yani sema upimo kwa kilo tutafahamu itakuwaje katika mudi. Chombo ambacho kinaweza kuingia kilo 3 kasoro. Yale maji yale ukiweka kwenye chombo kile uyagawe mara 4, yale maji ndio yanafaa, na ndio Mtume alikuwa akitia udhu kwa maji yale. Ni maji machache sana, si maji mengi kiasi hicho. Kwa hiyo israf katika kuyatumia maji na kuyamimina ni katika mambo ambayo hayapendezi katika udhu. Kwa tumezungumza takriban mambo matano. Tumezungumza swala la kutia udhu wima, kuzungumza isiyokuwa dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutia udhu sehemu yenye najisi, kutia udhu mtu akiwa hajajistiri, akiwa mtupu, lakini pia mtu kuweza kufanya israfu katika kuyamimina maji, na tukasema pia mtu kuzidisha.
Sehemu ambayo ni ya kuoshwa mara tatu akaosha zaidi, sehemu ya kuosha akazidisha mara tatu, na sehemu ya kufuta akazidisha zaidi ya mara moja. Haya ni mambo ambayo katika udhu hayapendezi Muislamu kuweza kuambatana nayo. Muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanye udhu wetu uwe kamili, uepukane na mambo yasiyopendeza pia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.